Habari za wakati huu mtazamaji wa Mafoto Media, karibu ndani ya Kona Kiko kukupatia habari za kimichezo. Ni mimi na udha wako Juliet Innocent, twende pamoja. Na leo tutaangazia kuhusiana na sakata la Yanga kufungiwa usajili. Ali Kamwe anafafanua. Meneja habari na mawasiliano kwa timu ya Young Africans Ali Kamwe ametolea ufafanuzi juu ya taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuhusiana na kufungiwa usajili kwa timu hiyo. TFF hapo jana ilitoa taarifa ya kwamba kwa mujibu wa taratibu za FIFA inasisitiza kuwa klabu zikifungiwa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu kusajili wachezaji litafunguliwa na shirikisho hilo pekee na si vinginevyo. Hii ni mara baada ya timu kadhaa kufungiwa usajili ikiwemo Yanga Sports Club, hivyo zinatakiwa kuwalipa wachezaji hao.
Ile taarifa ya TFF ni taarifa sahihi kabisa, wala haina shida yoyote. Walichokifanya TFF, wameelezea taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa FIFA, club na mtu anayedai kama mchezaji. Yaani vile vilivyoelezewa pale ni vitu sahihi, kwa sababu wanayeweka ban ni FIFA, wanaofungulia hiyo ban ni FIFA, na mchezaji akishalipwa kiutaratibu anakuwa na siku zisizozidi 5 za kuthibitisha malipo yake. Ni kitu kile kile ambacho nilikizungumza mimi jana wakati natoa taarifa yetu Young Africans kuhusu hili jambo. Kwa ndani ya hizi siku 5 Lazarus Kambole atakuwa ameconfirm, kwa sababu tayari FIFA imeshathibitisha kwamba tumetuma zile proof of payment. Alafu baada ya hapo tutakwenda sasa kufunguliwa hicho kifungo, na kauli yangu mimi ilikuwa very clear kwamba sasa hivi hakuna kesi yoyote ambayo inadaiwa. Umeelewa? Lakini nikawaambia tunazo 5 days za FIFA kuverify kwa mchezaji, na wamesema kama hatajibu wao watatupa go ahead ya kuendelea. Unajua watu wengi ambao wamelivamia hili jambo, wameliingilia hili jambo kwa kiherehere, wameingilia hili jambo kwa kuwashwa washwa, ni watu ambao wana wasiwasi na gharika ambalo GSM amelipitisha msimu huu.
Na tuhame jijini Dar es Salaam, tuhamie huko jiji la Miamba mkoani Mwanza, ambapo Pamba Jiji iliyopanda daraja kushiriki ligi ya NBC ya 2024-2025 wametangaza kuachana na wachezaji wote na benchi lote la ufundi lililosaidia timu kupanda ligi kuu hiyo. Wamesema wapo kwenye mchakato wa kutengeneza timu mpya kwa ajili ya msimu ujao kwa madai ya kumaliza mkataba. Asante sana mtazamaji wa Mafoto Media kwa kuwa nami mwanzo mwisho ndani ya Kona Kick kwa habari za michezo na burudani. Subscribe channel yetu ya Mafoto Sport, lakini pia kwa kupata habari za kimataifa, kitaifa, biashara na habari zote za jamii. Subscribe channel yetu ya Mafoto Media kwa habari zenye ukweli, usawa na uwazi. Ulikuwa nami na udha wako Juliet Innocent ndani ya Kona Kick. Hadi wakati mwingine, bye bye.